Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi na vilevile kwa Dominika hii ya leo. Naomba kwa pale ulipokaa mwambie Mungu asante. Mungu asante. Ni baraka na neema kuiona Dominika ya leo, kuona Jumapili ya leo. Mungu nini? Asante. Nimesema ndugu zangu, leo ni Dominika, neno la Mungu tunaalikwa kulitafakari. Maandiko tumeyasikia, somo la kwanza kitabu cha Nabii Isaya, hizi nchi za Zabuloni na Naftali zikiwa katika utumwa, Mungu anaahidi mwanga mkuu, na mwanga mkuu tumeusikia katika Injili ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe. Wazo ambalo litatuongoza katika Dominika hii, mwambie jirani yako, nuru na ikuzukie. Nuru na ikuzukie. Nuru inafanya nini? Ikuzukie. Yaani neno la Mungu ni nuru ifanye nini? Ikuzukie. Kristo ni nuru ifanye nini? Ikuzukie. Maana maandiko yanasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Nuru inafanya nini? Ikuzukie. Zaburi ya 119 aya ya 105. Mwambie na jirani yako, nuru na ikuzukie. Ndugu zangu, tumesikia masomo na mengi tunaweza tukatafakari, lakini wazo kuu nuru na ikuzukie. Kikubwa tuiangalie hii nuru iliyozuka ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Tumemsikia katika somo la Injili na nitaeleza machache ambayo tumeyasikia na tuyatafakari katika safari yetu ya maisha. Moja, tumesikia Kristo anaanza utume wake wa kuhubiri Injili. Namba moja, Kristo anaanza utume wake wa kuhubiri Injili. Namba mbili, anapotembea anakuwa na ujumbe, anabeba ujumbe. Ujumbe wenyewe ni nini? Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Tatu, anapokuwa anatembea anaona watu wakifanya kazi zao, anawaalika wajiunge naye katika safari yake ya maisha ulimwengu huu, ili wamsaidie kueneza ujumbe. Anawaita mitume wa kwanza, wanajiunga naye, anaita watu. Namba ngapi? Tatu. Namba nne, wale anaowaita wanakuwa na shughuli zao, wanakuwa na vitu vyao. Wanaposikia sauti yenye mamlaka ya Kristo, wanaacha kila kitu, wanafanya nini? Wanamfuata. Wanafuata hii nuru. Nuru inafanya nini? Ikuzukie. Sasa tukiwa na hilo wazo, tuombe nuru ituzukie, ili haya mawazo mengine madogo ambayo tutatafakari yawe mwangaza katika safari yetu ya maisha. Sasa mawazo makuu madogo matatu ni yapi? La kwanza, mwambie jirani yako, mazingira si rafiki. Mazingira si rafiki. Naomba niwaambie kwa nini nasema hivi. Wakati fulani kwenye sala zetu, kwenye tafakari zetu, huwa Mungu anaongea na sisi. Huwa tunasikia sauti ya Mungu ikituambia au ikituita tufanye kazi fulani, tuitikie wito fulani, tufanye hiki, tufanye hiki, ila mazingira si nini? Mazingira si rafiki. Wakati fulani naomba niwaambie, tunaitwa kwa wito. Kuna miito ya aina mbili. Kuna miito ya kazi na miito ya nini? Ya maisha. Miito ya kazi ni nini? Miito ya maisha ni nini? Kwa naweza na wito wa maisha ili muelewe. Ni wito wa ndoa, ni maisha. Na kuna wito wa utawa au upadri nini? Ni maisha. Wengi tunaitwa, tunasikia kabisa natamani nifanye hiki, nifanye hiki, nifunge ndoa, nifanye hivi, niwe padri, niwe mtawa. Ni wito wa nini? Wa maisha. Lakini kuna wito wa kazi. Yaani japo umeitika wito wa maisha, lazima saa nyingine uitike wito wa nini? Wa kazi.
Ndio maana kuna padri mwalimu, padri injinia, padri daktari, sister nani, si ndio? Mnafahamu. Na mtu mwingine amefunga ndoa, lakini huwezi, utakula mawe sasa. Lazima ufanye kazi. Ndio maana kuna manesi, kuna madaktari, kuna mainjinia, kuna watu wengi sana. Wakati fulani Mungu anapita, wengine wafanye biashara, wawekeze, wekeza, isafanya kitu fulani hivi ambacho kitakuongoza katika maisha. Sasa naomba niwaambie, unajua kwa nini wakati mwingine hatuitikii hiyo miito, hatusikii hiyo sauti? Zinaweza zikawa sababu nyingi, lakini kubwa ni mazingira si nini? Rafiki. Mazingira si rafiki. Msifu Yesu Kristo. Sasa naomba niwaambie hivi, ukiwa na uelewa mazingira si rafiki, mwambie jirani yako mazingira yasikuogopeshe. Yasikuogopeshe. Yasifanye nini? Si rafiki, hatukatai, lakini usiogope. Nitawaambia kwa sababu gani. Tumesikia katika somo la Injili, Kristu anaanza utume wake, anaanza kazi yake ile ambayo kwayo ameitwa, kwayo amekuja katika ulimwengu huu. Lakini kiukweli mazingira si nini? Rafiki. Kwa sababu gani? Mazingira ya ndani kwao si nini? Rafiki. Utasoma Injili ya Mathayo ile sura ya 13 aya ya 55, au Injili ile ya Marko sura ya 6 aya ya 3 mpaka ya 5, au Injili ya Yohane ile sura ya kwanza aya ya kumi na sura ya kwanza aya ya 11. Mazingira si nini? Alikuja kwa walio wake, bali walio wake hawakumpokea. Mazingira si nini? Rafiki. Kama hiyo haitoshi, tumesikia katika somo la Injili anaanza kazi, lakini baada ya Yohane au aliposikia Yesu aliposikia Yohane katiwa wapi? Gerezani. Mazingira si nini? Mnanielewa? Manake hali nje ya kisiasa si nzuri, hali si shwari. Yohane ametiwa gerezani kwa sababu ya kusimamia ukweli, na yeye anatakiwa aseme nini? Ukweli. Mazingira si nini? Rafiki. Lakini licha ya kuwa mazingira si rafiki, hayo hayakumwogopesha, hayakumzuia yeye kufanya kile ambacho Mungu amemtuma kukifanya. Mazingira hayakuzuia kufanya kile ambacho kiko ndani yake na anatakiwa akifanye katika ulimwengu huu. Mazingira si nini? Rafiki. Ndugu zangu, inaumiza sana wakati fulani unaona mtu Mungu anamuita kufanya kazi fulani, wito fulani, anasema mazingira si nini? Rafiki. Unasikia kabisa anzisha biashara, unasema ngoja kwanza, mazingira si nini? Rafiki. Saa nyingine unasikia ndani ya moyo wako kwamba ngoja niwekeze kitu fulani hapa, lakini roho nyingine inakwambia mazingira si nini? Rafiki. Au wakati mwingine akili inakwambia hapa hebu omba kazi, fanya kazi hii, nenda pale umeitwa katika kazi. Lakini mtu anasingizia mazingira si nini? Umehamishwa kikazi, unatoka unaenda sehemu fulani, nimehamishiwa sehemu mbaya, haifai, mazingira si nini? Rafiki. Hata sisi wakati mwingine kwenye upadri wetu unaweza ukahamishwa, nenda sehemu fulani na askofu au mkuu wa shirika, lakini unamwambia mazingira si nini? Rafiki. Naomba niwaambie kitu kimoja, inaumiza sana, inasikitisha sana, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao kuna watu mpaka sasa hivi wanaamini ipo siku mazingira yatakuwa nini? Sawa. Mazingira yatakuwa nini? Rafiki. Nikwambie hiyo siku haitakaa itokee. Nanielewa? Hiyo siku haitakaa ifanye nini? Ukisema nitafanya kesho, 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 hiyo kesho haitakaa itokee, kwa sababu mazingira rafiki hayatakaa yafanye nini? Yatokee. Shida hazitakaa ziishi, matatizo hayatakaa yafanye nini? Yaishi. Lakini naomba niwaambie, hicho ambacho Mungu anakuambia ufanye, hicho kitu ambacho Mungu anaongea na wewe ni kikubwa, amini usiamini, kuliko mazingira hayo unayoyaona si rafiki. Nanielewa? Mungu akinena na wewe, akiongea na wewe, ukisikia una wito fulani au fanya kitu fulani katika maisha, fanya. Niwaambie kitu, Hauna haja ya kubadilisha mazingira. Unachotakiwa ni kubadilisha namna yako ya kufikiri ili mazingira yabadilike. Mazingira yatabaki vile vile, ila badilisha akili yako, badilisha namna ya kufikiri ili mazingira yafanye nini? Yabadilike. Wewe amini usiamini, unachokiona ni kikwazo cha kuzuia kufanya biashara fulani au kazi fulani, kwa mwingine kwake ni fursa. Hayo matatizo kwa mwingine nini? Ni fursa. Kuwa na jicho la kuona matatizo kama fursa ya wewe kufanikiwa katika maisha. Usije ukafikiri mazingira yatakuwa nini rafiki. Mwamini huyu Mungu, mwamini huyu Kristo aliyekuja kwa ajili yako. Mungu hahitaji mazingira kuwa rafiki ili akubariki. Mungu hahitaji milango yote iwe wazi ili ashushe neema yake. Anafanya kile ambacho kwa jicho la kibinadamu kinaonekana hakiwezekani. Mwamini yeye. Alipasua bahari ya Shamu, mwamini yeye. Ni huyu aliyeviringirisha jiwe, mwamini yeye. Ni huyu aliyemwita Lazaro aliyekuwa ameoza, mwamini nani? Yeye. Mazingira hayahitaji. Mungu hahitaji mazingira, anahitaji imani yako akuonyeshe kile ambacho hujawahi kukiona katika safari yako ya maisha. Mwambie jirani yako, mazingira yasikuogopeshe. Na ukiwa na hilo wazo sasa, tuangalie wazo la pili. Mwambie jirani yako, unamwita nani? Angalia tena, mwambie unamwita nani? Unamwita nani? Sasa naomba niwaambie hiki ili muweze kunielewa vizuri. Tumesikia Yesu akianza safari yake ya maisha ya ulimwengu, anatembea, anaita watu, anaita mitume ambao wanatakiwa wajiunge naye katika safari. Unanielewa? Na anawaambia njooni. Anawapa ujumbe kwamba mkijiunga na mimi nitawafanya wavuvi wa nini? Wa watu. Maana yake anaalika watu kutokana na malengo. Anakaribisha watu kutokana na nini? Na malengo. Je, unajua malengo yako katika safari ya maisha haya? Je, unajua ndoto zako katika safari ya maisha haya? Je, unajua matarajio yako katika safari ya maisha haya? Na kama unajua labda malengo ya muda mfupi au ya muda mrefu, je, unamuita nani ajiunge nawe katika safari hii ya maisha? Unanielewa? Ni nani unayemkaribisha atembee na wewe katika safari yako ya maisha? Unamuita nani? Naomba niwaambie kwa nini nasema hivi. Lazima uelewe kuwa si kila mtu anayekwambia dada umependeza unastahili kumuita. Si kila mtu anayekwambia dada una umbo zuri unastahili kufanya nini? Kumuita. Si kila mtu anayekwambia kaka wewe ni mzuri bwana, handsome boy, unastahili kufanya nini? Kumuita. Si kila mtu anayekwambia unanukia vizuri anastahili kufanya nini? Kuitwa. Si kila mtu anayekwambia naomba namba yako ya simu anastahili kufanya nini? Kuitwa. Si kila mtu unayefanya naye kazi ofisi moja anastahili kufanya nini? Kuitwa. Si kila mtu unayemuona nje, unayekutana naye katika masherehe, katika maharusi, katika events zozote zile, anastahili kufanya nini? Kuitwa. Si kila mtu ambaye moyo wako unavutiwa naye anastahili kufanya nini? Kuitwa. Lazima uelewe maisha yetu ni kama nyumba. Kuna watu wanastahili kuishia getini, kuna wengine sebuleni, wengine jikoni, wachache wapi? Chumbani. Unanielewa? Lazima tuelewe hiki kitu. Yesu alitembea sana, alikuwa na makutano, lakini aliita mitume wangapi? 10 na ngapi? Na mbili, kwa sababu alijua lengo lake. Na katika hao 12 aliita wangapi? Watatu wawe karibu yake. Mnakumbuka, si ndio?
Si kila mtu anastahili kuingia ndani ya moyo wako. Moyo wako lazima utengenezee vyumba. Unamuita nani? Rutu alimuita Naomi akabarikiwa. Samsoni alimuita Delila akaanguka. Asilimia kubwa ya wale wanaotuinua au wanaotuangusha ni wale tuliowakaribisha, tuliowaita. Ukiita kwa akili utainuka, ukiita kwa hisia tu utafanya nini? Utaanguka. Elewa ni nani unayemkaribisha katika safari yako ya nini? Ya maisha. Usiite kila mtu, usikaribishe kila mtu. Acha watu wakuone unaringa, acha watu wakuone una kiburi, una jeuri, au ongee na watu. Hapana, wewe cheka, tabasamu, penda, kumbatia kila mtu, lakini usikaribishe kila. Unanielewa? Mwambie jirani yako, unamuita nani? Unamuita nani? Wanasema hivi, maandiko yanasema aendaye na wenye hekima atakuwa na hekima, ila aendaye na wapumbavu atakuwa mpumbavu na atapata hasara. Unamuita nani? Ukisikia kuna wajinga watatu, ukiona kuna wajinga wangapi? Watatu wamekuzunguka, umehesabu vibaya. Mko wangapi? Wanne. Niwaambie, tumsifu Yesu Kristo. Ukiona kuna maskini watatu, umehesabu vibaya, wako wangapi? Ukiona kuna matajiri watatu, umehesabu vibaya, mko wangapi? Unaowaita wana fikra zipi za kukuongoza wewe katika safari yako ya maisha? Usikaribishe kila mtu, angalia malengo yako ya muda mfupi na muda mrefu, afu ita watu, ita watu. Mwambie jirani yako, unamkaribisha nani? Hey, wanasema mahusiano ni mbegu. Mahusiano nini? Ni mbegu, na mavuno yake ni hapa hapa. Aidha utavuna vyema au utavuna vibaya, utavuna furaha au utavuna machozi. Unamkaribisha nani? Sawa. Sasa la tatu na la mwisho, mwambie jirani yako sasa, usiogope kuacha. Hapa sasa yeah? Ongee taratibu, sawa? Hapa nataka niwaambie kitu. Usiogope kufanya nini? Usiogope kuacha, kuacha yani, kuacha. Tumesikia Yesu akitembea anasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu ufanya nini? Umekaribia. Yani ufalme wa furaha, amani, hali fulani hivi ya pepo pepo hivi, sawa? Nzuri sana. Lakini ili uipate unatakiwa mageuzi makubwa, metanoia, kubadilika. Na anapowaita hawa mitume tunasikia wameacha, mara wakaacha, mara wakaacha, wakafanya nini? Wakamfuata. Waliacha, wakafanya nini? Sasa na wewe usiogope kwa nini kuacha. Hawakuogopa kuacha kazi zao, baba zao. Usiogope kwa nini kuacha. Naomba niwaambie sasa hapa sasa taratibu, sawa, ili muweze kuelewa. Mwambie jirani yako, tabia fulani acha. Sitaki watoto wasikie. Tabia fulani acha. Yaani kuna tabia fulani unaiona kabisa hii mbele ya Mwenyezi Mungu si nzuri. Inawezekana unaijua peke yako, sawa? Wengine hawaijui. Maanake kwenye maisha kuna vile ambavyo watu wanajua, sawa? Vingine wewe unajua, vingine marafiki zako wa karibu wanafanya nini? Wanajua. Sasa nazungumzia kuna ile kabisa ambayo wewe mwenyewe unajua inakukera. Acha. Fanya nini? Acha, usiogope fanya nini? Kuacha. Hata ile ambayo watu wanajua, usiogope fanya nini? Kuacha. Inawezekana ukajiuliza, nikiacha tabia hii nitaishije? Watu watanionaje? Nitapoteza marafiki, itakuwaje? Usiogope kwa nini? Kuacha. Wewe si vile dunia inavyokuona.
Wewe si vile watu wanavyokuona, wewe si vile mazingira yanavyokuona, wewe ni vile ambavyo roho yako, Mungu wako anavyofanya nini? Kuona. Usiogope kufanya nini? Kuacha. Acha ili uwe na amani. Mwambie jirani yako tena, usiogope kuacha. Tumesikia wameacha ndugu zao na nini waliokuwa nao pale. Hawa ni marafiki zao wa karibu sana. Mwambie jirani yako usiogope kuacha marafiki. Kuna baadhi ya watu Mungu hajawaweka kwetu kuwa nao katika safari yote ya maisha. Amini usiamini. Kuna watu wapo kwenye maisha yetu kwa msimu fulani tu. Kama ni kitabu, ni chapter fulani tu, ni peji fulani tu. Baada ya hapo anafanya nini? Usiogope kuacha. Usiogope nini? Marafiki ambia sawa. Kama hawaendani na malengo yako, usiogope kufanya nini? Kuacha. Weka wapi? Pembeni. Mwambie jirani tena, usiogope kuacha. Usiogope kufanya nini? Usiogope kuacha. Ni jambo jema sana hawa. Tumesikia kitu kingine, walikuwa na kazi zao wakaziacha. Kazi wafanya nini? Kati ya kitu ambacho kinaweza kikakuua bila wewe kujua ni kazi. Unanielewa? Naomba tufikirie vizuri hapa. Kati ya kitu ambacho kinaweza kikakuua ni nini? Ni kazi. Kikaua vipaji vyako, karama zako, uwezo wako ni nini? Ni kazi, kwa sababu unafanya kazi kwa ratiba. Usiogope kuacha unapoona fursa kubwa zaidi. Naambia ukweli. Unanielewa? Wakati fulani ukiona Mungu anakujalia uwezo wa kufungua kilicho chako, usiogope kufanya nini? Fanya kilicho chako. Ukweli ni huu, wanao hawatarithi kazi yako. Unanielewa? Wanao watarithi kile na kuendeleza ulichokianzisha. Sawa? Ndio maana naambia usiogope kufanya nini? Au vizazi vyako havitarithi hiyo kazi unayoifanya. Atakuja bosi mwingine, wewe umeshastaafu au umekuwa nini, atawapiga chini. Wana uwezo wa kurithi na kuendeleza kile ulifanya nini. Usiogope kufanya nini? Kuacha. Ni kitu kigumu sana, sawa? Lakini usiogope. Sasa mwisho tumesikia wameacha baba zao. Ni watu wao wa karibu, ni watu wenye uhusiano. Ni watu wenye nini? Watu wenye mahusiano. Hapa watu wazima mnielewe, sawa? Mwambie usiogope kuacha taratibu. Usiogope kwa nini? Kama unalia usiku na mchana, usiogope kwa nini? Yaani hapa naongea taratibu, watu wazima waelewe pekee yenu, sawa? Watoto wasielewe. Kama unaishi na kitunguu maji, usiogope kwa nini? Kama haviendani na malengo, mimi nasema simaanishi kuvunja ndoa, ila usiogope kwa nini? Yaani maana yake lazima mtu ajue, lazima mtu aelewe. Sawa? Usiogope kwa nini? Usiogope kuacha. Kuna watu wapo kwenye uhusiano, unasema hivi, hauna kichwa wala miguu. Ukiangalia hujui kesho. Usiogope kwa nini? Kuna baba zangu, sawa, sikatai, mko hapa, sawa, nazungumzia sehemu nyingine. Sawa? Baba umeshikilia mtoto wa watu, hamna future. Sawa? Mama familia analia usiku na mchana. Na yule mtoto maskini kakung'ang'ania, baba mwache. Usiogope kuacha, sawa? Acha. Wacha mama apate furaha, sawa? Sawa, usiogope kwa nini? Kuacha, acha, acha, acha. Sije nikawaribia watu, lakini nazungumzia watu wa mbali, sio ninyi. Ninyi mko vizuri. Sawa? Naomba niseme ukweli. Inawezekana kuna mama yangu, dada yangu umemshikilia mzee fulani hivi. Usiogope kuacha. Ushapata mtaji, acha basi.
Sawa, sinatosha eh? Ashakujengea, acha. Sawa, ashakupa mwelekeo, acha. Jamani, mwache na mama mwingine naye angalau afaidi kama maisha kaliko bakia. Sawa eh? Jamani, acha mzee wa watu jamani, mwache. Kwa sababu gani? Ukiogopa sasa, ukiogopa sasa hivi kuacha, maisha yatakuforce kufanya nini? Kuacha. Wakwe hawakujui, si ndio? Akiugua atarudi kwake, akienda hospitalini atarudi wapi? Hautakaa naye kwenye kitanda baadaye akiugua, kwa sababu watakuuliza huyu ni nani, utaona aibu. Sawa? Usiogope kufanya nini? Tusiendelee sana. Sawa, Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.